Yes, bwana, what's up na mambo vipi? Karibu sana na mshikaji wangu nikodolea macho this time around the Highlands Creation East Africa, kana mimi Boy Times, mshikaji wako ambaye nahakikisha hupitwi na mastori mazuri kama haya burudani exclusive kabisa siku 7 za wiki, kila siku iendayo, kuhakikisha kwamba haupitwi na story hizi nzuri. So cha kufanya kwanza kabisa ni kukaribisha wale wote ambao bado hawaja subscribe, tafadhali gusa neno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na kufanya hivyo tu mtu wangu utakuwa umejiunga na familia yetu na kamwe hautopitwa. Lakini pia hakikisha una like papa pale ambapo unaendelea kutazama video hii, lakini pia hakikisha una comment chochote kile, tuambie kupitia comment section hapo chini kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukizungumza sasa hivi. So tukienda moja kwa moja kabisa katika story yetu hii. Story hii inatoka kwa jirani zetu hapo ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, hapo kwenye Luzindo plus 254 nchini Kenya, ambapo story za burudani weekend hii bwana zimekuwa kubwa kinoma noma, na hii ni kutokana na moja ya concert ambayo imefanyika katika viunga vya Nairobi pale, hatutaja ni sehemu gani, lakini ni moja ya concert kubwa sana ambayo imekuwa ikihusisha wasanii wa ndani ya Kenya pamoja na wasanii wa nje ya Kenya. Na hapa tunazungumzia wasanii kutoka nchini Kenya ambao walikuwa kadhaa, au sio? Hapa kuna Nyashinski, kuna Bien, au kuna DJs kadhaa hapa. Nimeona pia DJ Grauchi pia anaonekana hapa, na yeye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na play siku hiyo. Lakini msanii kutoka nje exclusive kabisa alikuwa Rema pamoja na Mrs. Rowland here, au sio, ambao hawa pia walikuwa wakiperform siku ya pili. Now tukirudi siku ya kwanza, siku ya kwanza performer alikuwa ni Rema, au sio? Hapo bwana Rema pia alikuwa ana headline show hiyo, lakini pia katika concert hiyo moja kati ya watu ambao walikuwa local musician ambao walikuwa wamealikwa pale ni Bien, au sio? Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na poa kinoma noma, sio tu Kenya, East Africa, hata Afrika kwa ujumla, kutokana na amekuwa tangu pale ambapo amejipa likizo Sauti Sol, yeye pia amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamepenetrate na kufanya poa kinoma noma kwenye muziki. So story bwana ni kuhusiana na hichi ambacho kimeandikwa. Kwanza kabisa kina trend sana kupitia KOT Kenyans on Twitter, kutokana na kwamba Wakenya wengi wanatumia mtandao wa Twitter, na of course story kubwa zote utazipata huko kuhusu Kenya, lakini pia blogs kadhaa ambazo zimeripoti kuhusiana na hichi ambacho kinatokea, na blog ya kwanza kuripoti ni Citizen Digital, lakini ukiachana na Citizen Digital kuna hapa kuna kenyans.co.ke ambapo hao wote wawili wametoa habari kuhusiana na swala zima la story ambayo imevuja kwamba story ambayo inataja, au sio, story ambayo inataja kiasi cha pesa ambacho wasanii walioperform katika concert hiyo weekend iliyopita ni kiasi gani ambacho wamelipwa. So kwa mujibu wa blogs hizi mbili, inachosemekana ni kwamba Rema amelipwa dola 200,000, au sio? Dola 200,000, lakini ukiconvert hii dola 200,000 katika Kenyan shillings utapata kiasi kama cha milioni 23 hivi, ambapo kibongobongo hii inaweza ikakaribia kama milioni 500 kasoro somewhere hapo hivi, au sio? Lakini ukirudi nyuma, story hii pia inataja wasanii wa Kenya wamelipwa kiasi gani, ambapo stories zinasema kulingana na hizi blogs mbili, stories zinasema ya kwamba wasanii wawili ambao ni wakubwa nchini Kenya ambao walikuwa katika concert hii ambao ni Bien pamoja na Nyashinski, au sio? Hawa ni wasanii wakubwa sana, sio tu Kenya, hata East Africa pia ni wasanii wakubwa sana. Nyashinski ni mkubwa kwa upande wake, lakini pia Bien ni mkubwa kwa upande wake, ambapo stories zinasema kwamba wasanii hawa wawili kwa pamoja walilipwa kiasi cha milioni 3.3 za Kenya, au sio? Hii ni kama milioni inaenda kama kwenye milioni 30 na kitu hivi, au sio? Somewhere hapo hivi inaweza kaenda hata milioni 40 50 huko za Kitanzania. So hiyo gap ni kubwa sana kutoka kwenye milioni 50 na mpaka milioni 500 kwa wasanii wa ndani. Hiyo story imekuwa kubwa sana. Hiyo ni kutokana na kwamba design kama Wakenya wengi ambao wamekuwa wakicomment ama wamekuwa wakitoa comment katika sakata hili ambayo inaendelea kutrend huko nchini Kenya ni kuhusiana na gap ya kiasi cha malipo ambapo watu hawa wamepata, na hii ni kutokana na kwamba watu wengi wanadhani ya kwamba wasanii hawa walikuwa wana deserve kulipwa zaidi, na kitu ambacho nimefurahi ni kwamba hawajaribu kumdowngrade Rema kusema kwamba Rema labda amelipwa kiasi kikubwa sana, au sio? Wao hawana issue na Rema. Nimeona kwa watu wengi sana, ingawa of course ndio wachache wanasema ya kwamba Rema hakutakiwa kulipwa pesa hiyo, lakini mimi from the outside looking in naona kwamba Rema alistahili kulipa kiasi, kwa sababu ukienda nje Rema analipwa dola milioni 1 kwa show, lakini hapa Afrika amelipwa dola 200,000, which is very okay kwa sababu ya ukubwa alionao Rema katika muziki sasa hivi, sio tu barani Afrika au sio, duniani kote. Rema ni mtu mkubwa sana. Now tuje kwenye kiasi ambacho amelipwa Nyashinski pamoja na Bien collectively, yani kwa pamoja, au sio? Ukijumlisha total ya kiasi ambacho amelipwa watu hawa wawili unapata milioni 3.3 za Kikenya, ambazo kibongobongo hapa uko milioni 30 na Somewhere hapo hivi. Unaweza kanirekebisha kama nime exchange vibaya rate. So wengi wanasema kwamba wasanii wao wanalipwa pesa ndogo sana, jambo ambalo sidhani kama ni kweli. Hii ni kutokana na kwamba kila msanii anakuwaga na rate yake, au sio? Juzi kati hapa Octopizzo alikuwa anazungumza kuhusiana na swala zima la wasanii kujirate, au sio, kujipa thamani kutokana na vile vitu kadhaa ambavyo wanakuwa wanavifanya nje tu ya muziki, sio tu ndani ya muziki, hata nje ya muziki. Hii inakupa msanii brand, na of course na wewe pia unakuwa na ile cost sheet yako kwamba bwana, kama ukinitaka mimi kwenye show yako basi ticket yangu ni hii hapa, chukua hii hapa, ukilipa hii pesa kutokana na hii kadi ambayo iko hapa, rate card, basi unaweza ukanipata. So wengi wamekuwa wakilalamika kwamba pesa hii ambayo wamelipwa wasanii ni ndogo, na hii imeibua show kutokana na difference ya hii figure ambayo imetoka kutoka milioni 23 mpaka milioni 3. That's too far. Ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho wasanii hawa wa Kenya bwana wamepitwa na Rema. So ni kama ipo kwenye dilema kana kwamba kwa wengi wanadhani ya kwamba labda wasanii wao hawalipi vile ambavyo inastahili, au sio? Na hii imekuwa ni kawaida kwa nchi zetu hizi ambazo kidogo muziki haujaendelea, na hii ni kutokana na kwamba thamani ya muziki inatokana na vitu vingi sana ambavyo msanii amewahi kuvifanya katika career yake ya muziki. Hii inaletwa na masuala mazima ya shows ambazo ameshazifanya tayari, au sio? Lakini pia status ya muziki wake kwa muda huo, kwamba kwa status yake ya muziki ni kubwa ama ni ndogo kwa upande huo, ama iko somewhere in the middle ina hang. Lakini pia kuna masuala mazima ya nominations, kuna masuala mazima ya engagement ambayo wanaipata na watu, lakini pia uwezo wa kupull crowd ya watu kuja kwenye tukio fulani. Hili ni jambo ambalo linaweza likamfanya msanii akapata status kubwa, na hivyo ndivyo vitu ambavyo vinachagiza katika kuongezeka kwa ile rate card ambayo msanii ataitoa kwa promoter ama mtu yote ambaye atamhitaji kwa ajili ya show. So the difference between wasanii hawa wa Kenya ambao wamelipwa milioni 3 collectively pamoja na Rema ambaye amelipwa milioni 23, tofauti ya milioni 20 hapo katikati, sidhani kama ni issue kubwa ambayo inatakiwa watu waizungumze. Kinachotakiwa nikizungumze, kinachotakiwa sisi tujiulize, na hapa zungumzi kama Mtanzania kiwazungumzia Wakenya, no, nazungumzia kama mwananchi kutokea East Africa, kwamba tuangalie wasanii wetu wanatoa package ipi, ama wao pia wana status ipi, au sio? Kwa sababu mwisho wa siku tusije tukalaumu kwamba wasanii wetu wanalipwa kidogo, wasanii wetu hawalipi kama vile ambavyo wanastahili, au sio? Yani tusifike huko. Tunachotakiwa tufocus sisi ni kwamba je, msanii wetu je, ana deserve kupata hicho ambacho amekipata? Of course ndio ana deserve kupata, kwa sababu wao sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akashikiwa panga akaambiwa nenda kwenye show tutakupa kiasi hichi fulani ambacho wewe hata uridhiki nacho. I'm very sure kwamba hawa walikubaliana na of course wakalipwa. Na kitu ambacho kimekuja kuibua hisia za watu ni kutokana na difference ya hiyo figure, kwamba watu wengi tupo nje ya muziki hatuelewi nini ambacho kina happen pale ndani, kwa sababu Rema alitoa rate card yake. I'm very sure kila mtu alitoa rate card yake. Walienda kumapproach Rema akatoa rate card yake kwamba pesa yangu mimi ni hii nilipe. Lakini pia on the other hand, hata DJs ambao wako hapa kina Grouch na wengineo, na wenyewe pia walitoa rate card zao kwamba bwana, rate card yangu mimi ni hii. Bien na kadhalika pamoja na Bien wenyewe pia walitoa rate card zao kwamba rate card zetu sisi ni hizi hapa, mtulipe kiasi cha pesa ambacho sisi tunahitaji. Na of course hicho ndio kitu ambacho amefanya, kwa sababu so far hatujasikia kwamba msanii amelalamika hajalipwa, lakini kinachotokea ni kwamba tumeiona figure, tumeanza kulalamika kwamba wasanii wetu hawalipwi vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini je, ile package ambayo msanii Rema ameibeba, je, wasanii wetu pia wanaibeba hiyo hiyo the same, au sio? Ingekuwa sawa kama tungesikia kwamba labda Bien analalamika kwamba bwana nilitoa rate baada ya hii story sasa kutoka kwamba bwana mimi nilitoa rate card yangu ya 100 ya milioni 20 labda sikupata kulipwa, lakini amenilipa milioni 3 mimi pamoja na Nyashinski kwa pamoja, au sio? Lakini Rema amempa milioni 20, kitu ambacho sisi pia tulitaka, lakini so far hatujasikia kitu kama hicho. So that means kwamba wasanii wetu wamelipwa kile ambacho walikuwa wanastahili, na hii ni kutokana na zile rate card zao ambazo zimesema. Which way forward now? Kuna vitu vingi sana ambavyo inatakiwa wasanii wetu bwana wajiweke vizuri, na hii ni kutokana na ukubwa ambao wana uhitaji, ili tuone wanalipwa hizo pesa ambazo watu wengine wanafanya nini, wanazikunja, au sio? Status ya Rema duniani kwenye muziki ni kubwa ukilinganisha na hawa wasanii wetu ambao walikuwa wameenda kuperform hapo, kwa maana ya Bien pamoja na Nyashinski. Rema tayari amekuwa nominated, ni mshindi wa BET if I'm not mistaken, si ndio? Lakini pia ameshakuwa nominated kwenye sehemu kibao sana, tuzo kubwa sana ambazo zinafanya vizuri duniani kote. Lakini pia sehemu ambazo Rema ameappear, au sio, ama amekuwa associated na ni sehemu kubwa sana. Tulimuona ameenda kuperform, aliperform ngoma yake ya Calm Down na nani na ameperform ngoma yake ya Calm Down na Selena, au sio? Selena Gomez if I'm not mistaken. Aliperform katika ile show ya Ballon d'Or, right?
Alilipwa milioni 1 dollars. So unaweza kuona the difference iliyopo hapo, au sio? Kwamba kule aliperform kwa milioni 1, so hauwezi ukamleta huku useme kwamba labda alipwe sawa na wasanii wetu wa ndani local ambao wanalipwa kiasi cha milioni 3, which is not bad, which is not bad at all, kwa sababu ni rate ambazo wao wenyewe pia wamezitoa. So on my side I think tusifocus na kwa nini wao wanalipwa kikubwa kuliko sisi, tufocus kwa nini sisi tunalipwa hiki, hatulipwi na kile ambacho wanalipwa wengine, au sio? So tufocus zaidi katika kuhakikisha kwamba tuna up our game, tuhakikisha kwamba tunaupeleka muziki wetu, na hii inatokana na support ya mashabiki. Tu stream muziki, tuwapeleke washikaji zetu huko mbali, na of course I'm very sure in the future huko tunaweza tukapata wasanii ambao watakuwa wanalipwa rate hizi hizi ambazo wanalipwa hawa kina Rema na wasanii wengine kama kina Wizkid ambao hawashuki chini ya milioni 1 kwenye show. And that's what's up kuhusiana na issue ambayo ina trend Kenya right now. Dondosha comment yako hapo chini tuambie unadhani nini kifanyike ili wasanii wetu pia wawe na rate card kubwa. Until next time, thank you so much. Peace out.